Karibu katika kipindi chetu. Hii ni WikiElimu na siku ya leo utakuwa nami Dr. Emmanuel Mniko na ninazungumza kuhusu tatizo la masikio ambalo linawapata zaidi waogeleaji au linawapata watu wanaoweka maji kwenye masikio. Tatizo la masikio linaitwa otitis externa. Karibu uwe nami tunapoenda kuzungumza na nini cha kufanya ili kuepukana na tatizo hili katika kipindi cha leo. Sasa sio kwamba wanaopata ugonjwa huu wa masikio otitis externa ni wanaoogelea pekee. Unapooga au kuosha nywele, unyevunyevu unaobakia kwenye masikio unaweza kuwa na vimelea ambao wakiingia sikioni wanaweza kusababisha maambukizi. Tatizo hili pia linaweza kuwapata watu ambao wanafanya kazi kwenye maeneo ya joto au yenye unyevunyevu mwingi. Unapokuwa na ugonjwa huu, sikio linaweza kuwasha, kuwa na maumivu hasa unaposhika au kulivuta. Ukishika sikio na kulivuta unahisi maumivu na unaweza kuhisi kama limeziba. Kunaweza pia kuwepo na uchafu au majimaji yanayotoka kwenye sikio lililoathirika. Sasa mambo yafuatayo yanaweza kusababisha usumbufu kwenye masikio na kuongeza uwezekano wa kupata maambukizi kwenye njia ya sikio. Kama umeikwaruza sehemu ya ndani ya sikio, ni rahisi vimelea kuvamia. Lakini pia kama umepata mjibizo mbaya, yani allergy, unaotokana na mzio wa kemikali zilizo kwenye dawa za matone, yani kuna dawa zile za kuweka kwenye matone, kama una allergy nayo na ukiweka kwenye masikio, au kama unatumia zile dawa za kubadili nywele rangi na kwa bahati mbaya zikaingia sikioni, basi hii inaweza ikasababisha ukapata matatizo haya. Ni rahisi kwa vimelea kukua katika mazingira ya aina hii. Sasa ni vizuri kupanga kumwona daktari kama unadhani una ugonjwa wa masikio unaowapata watu wanaoogelea, hii tunaita swimmer's ear, ili afanye utambuzi daktari na aweze kukusaidia. Kama ukishughulika na ugonjwa wa masikio mapema, unapona ndani ya wiki moja au mbili. Lakini kipindi hicho kuna mambo kadhaa unayoweza kufanya ili kujipunguzia karaha unapoendelea kutumia matibabu uliyopewa na daktari. Cha kwanza, epuka kujikuna. Sikio litakuwa linawasha, lakini ni vizuri kuepuka kujikuna. Usitumie dawa za kudondoshea kwenye sikio, hizi ear drops, kama haujaelekezwa na daktari. Ni muhimu kuhakikisha kuwa sikio halipati unyevu wakati wote wa matibabu na siku kadhaa baada ya matibabu. Kwa hiyo ni vizuri usiende kuogelea tena. Oga badala ya kuogelea. Kwa hiyo usiweke masikio kwenye maji mengi. Kama unataka kuosha nywele, hakikisha maji hayaingii kwenye masikio kwa kuziba njia ya sikio kwa pamba iliyopakwa mafuta. Kwa hiyo unachukua pamba, unaizungusha vizuri, unapaka mafuta, alafu unaiziba njia ya masikio ili maji yasiingie pale ndani. Ondoa pamba zote baada ya kumaliza kuosha nywele, usiogelee mpaka maambukizi yatakapokuwa yameondoka. Kama una maumivu kwenye sikio, chukua chupa yenye maji ya moto kisha ishikilie kwenye sikio, au chukua kitambaa kikavu kilichopashwa kwa maji au pasi, afu ishikilie kwenye sikio. Itapunguza maumivu. Kwa hiyo joto linapunguza maumivu. Shikilia pale. Au unaweza kutumia dawa za kupunguza maumivu. Unaweza kutumia dawa kama vile acetaminophen au ibuprofen. Hizi zinapunguza maumivu na kukupunguzia karaha. Kama unaona kuna maji maji au uchafu unatoka sikioni, weka pamba kwenye sehemu ya nje ya sikio ili ifyonze ule uchafu. Usijaribu kuingiza ndani na kutoa, weka tu pamba pale juu. Hakikisha kuwa unaibadilisha mara kwa mara. Usijaribu kusafisha sikio kwa kutumia vijiti vya kusafishia masikio, hizi tunaita cotton swabs. Usitumie hizo wakati wa maambukizi ya sikio au wakati mwingine wote. Vijiti hivi vinaweza kuharibu masikio, kwa hiyo usiwe unavitumia kusafisha masikio. Kama unapata ugonjwa huu wa masikio mara kwa mara, fanya mambo yafuatayo ili kujikinga. Kama unaogelea mara kwa mara, vaa ear plugs kwenye masikio. Kuna ear plugs unaziweka ili maji yasiingie kwenye masikio. Vifaa hivi vitasaidia kuzuia maji yasiingie sikioni na kusababisha maambukizi. Kwa hiyo epuka kuogelea kwenye maji machafu pia. Usiogelee kwenye maji machafu. Hakikisha unaosha vizuri masikio baada ya kuogelea au kuosha nywele au baada ya kuoga. Egemeza kichwa upande mmoja kisha ivute sehemu ya laini ya sikio ili kusaidia maji kutoka. Unaweza pia kutumia hair dryer ili kukausha sehemu ya ndani. Nadhani kwenye hair dryer unajua unaweza ukaitumia kukausha sehemu ya ndani. Lakini pia tumia shampoo zisizo na perfume kali na epuka kutumia dawa ya kubadili rangi ya nywele na bidhaa za mtindo wa nywele. Hizi ni rahisi kuingia masikioni na kuleta shida. Ni vizuri kupanga kumwona daktari kama dalili zinazidi kuwa mbaya zaidi au kama haujaona mabadiliko yoyote hata baada ya kufuatilia matibabu uliyopewa kwa siku mbili. Kwa hiyo kama unaona haujapata mabadiliko, ni vizuri kumwona daktari akakusaidia. Asante sana kwa kuwa nami mpaka wakati mwingine tutakapoendelea kujifunza. Hii ilikuwa ni WikiElimu. Welcome.